God is the one who trusted by all living things. Never birth or birthday, never resemble with anything or anybody in the world. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم. أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا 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 خاشعا. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله، هو الله، هو الله الذي لا Rahmanir Rahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Walillahi walillahil hamdu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra. Fa inna ma'al usri yusra. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Innal ladhina amanu wa 'amilu salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Innal ladhina amanu wa 'amilu salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Sadaqallahul aliyyul azim. Habibi kipenzi Muhammad.
Qur'ani inasomwa mtu paka anayumba, anataka kuanguka, lakini inashindikana kwa ajili ya utamu ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jazakallahu khair, Mwenyezi Mungu akuzidishie. Mke wa Sheikh Tola, simama. Mke wa Sheikh Tola yupo eh? Inshallah, simama.
Wa sahbihi ama baad. Wakina mama, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha mpaka tukafika hapa katika uwanja huu wa Maulidi kwa shekhe wetu Sheikh Khalifa, hatuna budi ya kusema alhamdulillahi rabbil alamin, kwani si ujanja wetu ila ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Kisha namtakia rehema na amani si mwingine ni mtume wetu Muhammad.
Ndiyo shifaa yetu, kukaa kwetu hapa, kusoma kwetu hapa, yote yale ambayo tumeyafanya yametokana na ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu, baada ya kutewa kitabu na Mwenyezi Mungu, kitabullah. Lakini Allahumma salli wa sallim alayhi. Lakini wakina mama, naombeni tuchukue nafasi na tukae kimya. Tutakuwa tumefanya kitu kingine cha ajabu. Badala ya kuchukua yale ambayo yanastahiki kuchukuliwa, basi tukachukua maneno ya mazungumzo, tukarudi na jambo lisilokuwa la muhimu. Allahumma salli wa sallim alayhi. Ni vizuri tukatulia, maana tunasema bihusnul hatima, tuchukue na mwisho mwema, tuchukue na mwisho wa hadhara hii, tuone mwisho wake unakuwaje. Lakini kama tutakuwa na mazungumzo, tutakuwa tumechukua nusu ama usichukue kabisa. Na hapa hapa tunaye kiongozi wetu kwa upande wetu wa serikali, pia na yeye kufika kwake hapa, pengine atarajia aone ni namna gani wakina mama hao wanavyofanya shughuli zao za maulidi. Kwa hiyo naomba tukae kimya na tuchukue kila ambacho kinastahiki kuchukuliwa, kwa sababu sisi ndio zawadi yetu kesho akhera. Aswalie Bwana Mtume. Mwenyezi Mungu ametuambia katika aya yake, wabashiril ladhina amanu, wabashiril ladhina amanu, wabashirie wala ambao wanaamini. Wabashiril ladhina amanu, wabashirie wala ambao wameamini. Hapa wamesoma mataifa mbalimbali, tumesikia kutoka sehemu mbalimbali, ni kitu gani wameamini mpaka wakafika hapa? Ni kitu gani walichokiamini mpaka wakafika hapa? Si jambo lingine, ni kwa ajili ya kumtaja Mtume Muhammad, ndiye ambaye amefanya sisi tukapata ustaarabu kama huu, tukawa tunakaa vikao kama hivi vya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume wetu amepata shida, mtume wetu kuieneza dini amepata shida, kuieneza dini hii amepata shida. Lakini sasa hivi sisi ni juu yetu tumswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hususan wakina mama ambao sisi ndo ambao tumemzaa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hususan akiwa Mama Amina, mama yetu, mashaallah. Aswaliwe Mtume. Wabashiri alladhina amanu, wabashiria wale ambao walioamini. Ni wakina nani wameamini? Ndio sisi hapa tumeshaamini. Ndio maana tumetoka huko mpaka tukaja hapa. Watu wametoka Ngarangadida, wapi, sehemu nyingi. Kwani tulikuwa sisi tunaamini labda tuseme tunakuja kuamini labda kitu kingine? Ni kwa ajili ya Mtume Muhammad. Aswaliwe Bwana Mtume. Waamilu salihati, wabashirie wale ambao waamini. Waamilu salihat, ambao wanatenda matendo mema. Na katika mambo tuliyokalia hapa ni katika vitu ambavyo tunavitenda kwa wema. Waamilu salihati, wale ambao wanatenda matendo mema. Wa anna lahum janatun tajri, wana wa pepo hao waliokaa wakamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakamtaja Mwenyezi Mungu, wakamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wa anna lahum janatun tajri min tahtiha al-anhar, wao hawatu wana pepo, wana pepo mbele ya Mwenyezi Mungu. Wallahi, ishara hii iliyoonyesha hapa kwa shekhe wetu Sheikh Khalifa, wallahi naamini tupo 100 kwa 100.
Katika pepo ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia, ametuandalia. Janatun tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambazo zinapita chini yake mito ya maasali, ya maziwa, ya halua. Na imani, kama ulikuwa makini, pepo hizo zipo zinatusubiri. Mashaallah. Aswaliwe Bwana Mtume. Wakina mama, wasia wangu naihusia nafsi yangu na kuwahusia nyinyi, wallahi tukae madarasani. Neema hii tunayoiona hapa ni darasa. Neema hii tunaiona hapa ni madarasani. Lakini nasema tunarudisha shukrani zetu kwa walimu wetu ambao wamepoteza muda wao kwa ajili yetu sisi. Wamepoteza muda wao kwa ajili yetu sisi. Lakini ndo ile aya nimesema, wabashiril ladhina amanu. Wao walimu waliamini tukikaa na hao kina mama, ima ni mwalimu wa kike au ni mwalimu wa kiume, lakini alikaa akaona hao mama niwafundishe wajue namna gani ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aswaliwe Bwana Mtume. Ni namna gani jinsi ya kumswalia Bwana Mtume? Wallahi raha hadi raha. Kila nikitazama jicho langu halishibi, naangalia tu naona yani upeo wangu haushibi kwa kuangalia waja wa Mwenyezi Mungu namna walivyojipamba kwa ajili ya mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Narudisha shukurani kwa walimu wetu waliokaa, au ni mwalimu wa kike au ni mwalimu wa kiume, lakini wamekaa kwa ajili ya sisi kutupa ustaarabu. Ni namna gani tukae darasani, ni namna gani tusome ili kwa ajili ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nashukuru kwanza kwa mwitikio ambao mmeitikia kuja kumswalia Bwana Mtume. Naona dakika zangu zinaanza kuisha. La mwisho kabisa, kutokana na kikao hiki, kutokana na watoto wetu wote walio nje, wale wadogo wadogo ambao hawajafikia bale, kwa baraka zao za wale watoto na sisi watu wakubwa na wageni wote waliotoka Tanga, naomba kwanza kabisa hapa mbeleni tuna uchaguzi, lakini tumuombee Mwenyezi Mungu mama yetu anayetuongoza kwa shida na raha. Shida ni za kwake, raha ni za kwake. Pia wakaja mawaziri wake, wakaja wakuu wa wilaya, wakaja wakuu wa mikoa, wakaja wabunge na viongozi hadi chini, nasema kwa ujumla na wasaidizi wake wote. Mwenyezi Mungu awajalie wapate kheri ambazo walizozikusudia, na si jinginelo, ni kwa ajili ya kutuongoza. Ndio maana mmeona tumekaa kwa amani hapa. Kuna wenzetu wallahi wanauliwa kama kuku, wanauliwa kama wadudu hawa wanaorukaruka, hawana raha katika nchi za nje. Kukaa kuanzia masaa tuliokuja hapa tumefika saa 4 saa 5 kasoro, tuko na amani. Tukiwa na mdihiri wetu Mama Fatma, tunaongea, tunasoma, tunabadilishana mawazo ya kidini. Wallahi mimi nasema Mwenyezi Mungu kwanza mama yetu amjaze majazo mema kwa kila ambacho tunachokifanya, lakini kwa yule ambaye unayemfuatilia, unaofuatilia viongozi wake. Sisi katika dini yetu ya Kiislamu tumekatazwa kuna jambo moja, mtu akifanya wema hata moja, itabidi lile jema ulishughulikie. Sio lazima afanye mambo yote, sio hii haina ulazima kabisa. Wakina mama, nimependa niseme hili, mambo ni mengi watu wanasema hajafanya, afanye nini kama haja amekushotea maji akakupa ukanywa, tena unataka nini? Shukuru Mwenyezi Mungu. Sio lazima afanye kila kitu. Hii kabisa katika dini yetu, hata kama ni dini hizi zingine, hili alipo, tuache midomo, Tuwashukuru ambao wanaotuongoza sisi tukawa na amani. Tunaenda madarasani tukiwa na amani, tunatembea tukiwa na amani. Wakina mama, aswalia Bwana Mtume. Naombeni kwa wingi wetu tulio huu, na tuwa mabalozi, tunaongea mambo mengine sio kabisa. Afanya nini mama? Mama anafanya, katuchotea maji, katuletea mpaka tunakunywa tu, lakini hilo moja tulishukuru. Acha na mambo mengine yale ambayo amefanya. Amefanya tu moja, kwa sababu ndio kitu alichojaliwa. Huwezi ukalazimisha vitu vingine, afanye hiki afanye, mimi hata mwaka huu njaa, kwani aje akulimie. Insha Allah, Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri na awape nguvu na awape subira. Pale tunapoteleza tunaomba watusemee sisi kama wananchi wao, na inshallah shughuli kama hizi wakituona basi watuunge mkono inshallah. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Insha Allah.
Jazakallahu khair. Asante mke wa shekhe letu Shekhe Tolha. Mke wa shekhe letu Shekhe Tolha ameongea mambo mazuri. Ni muda mchache, lakini mada zake ni mada nzuri. Ametuhusia, ametuongea akina mama. Ndio sababu tumepewa masikio mawili na akili na macho ya kuangalia shekhe ni nini anazungumza au shati ni nini anakizungumza. Siendi mbele. Mke wa Shekhe Hashimu.
Assalamu law wudi'a ila samai lakana qamara munira walau saqata ila al-ardi lakasaha sudusa wa harira walau muzija bima'il bahar laja'ala al-ujaja furata salsabila. Bitahiyatu al-islamu tayyiba uhayyikum biha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha alhadiruna fi hadhihi alhafla, alhaflatu allati kunna natalimuha ijtama'na. Ndugu watukufu nyote mliohudhuria mahala hapa, kwanza kabisa baada ya salamu na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma ambaye si mwingine ni kiongozi wetu, kipenzi chetu, mtetezi wetu, mwenye huruma, upendo na amani, naye si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuwezesha kutupa neema mbili, neema ambazo tukaweza kulifanya jambo hili ambalo lenye kumpendezesha Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Basi tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Neema hizo kwanza kabisa ni ile pumzi, kurudishiwa pumzi zetu na kupata afya, tukahudhuria katika kikao hichi kilicho kitukufu. Hatuna budi kumshukuru Allah kwa hilo. Mama zanguni wapendwa, tuwe na ibra na mazingatio yaliyotufanya katika kikao hiki. Mimi mwenyewe imetosheleza kwenye nafsi yangu jambo hili limenifikisha mbali. Jambo hili limetokana na msingi wa mwanadamu. Kila mwanadamu katika maisha yake anatakiwa awe amejua nini msingi wa maisha yake. Apendeza Mtume.
Na huo msingi haukutokea kwetu sisi, msingi huu aliuanzisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo ndilo lililotuwezesha tukaweza kukaa katika kikao hichi. Na tukiangalia shekhe wetu, baba yetu almarhum Sheikh Khalifa, imekuwa ni kiigizo chema kwetu sisi, na yeye amefuata kiigizo hichi kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa kufuata msingi ambao tunaohitajia sisi binadamu, kila mwanadamu ajue msingi wa maisha yake. Na msingi wa maisha yetu kwanza kabisa ni elimu. Pasina elimu bado hatujajitambua, lakini maadamu tukiwa na elimu ndo itatufanya tujue ni jinsi gani ya kuendesha maisha yetu ya kidunia na ni jinsi gani ya kufanya maandalizi kwa ajili ya maisha ya akhera. Hili limenifurahisha mimi binafsi kwa kikao hichi kitukufu. Hamtatoka bure bure, bali mtatoka na kile alichokuandalieni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naombeni tujitambue mimi na nyie, huu msingi wa maisha. Elimu ya mwongozo tuwe nayo, elimu ya mazingira tuwe nayo. Na ili sisi akina mama ndo inatakiwa tuwe kipaumbele, kigizo chema kwa hichi kizazi tulichokuwa nacho. Tukiwa na mwamko sisi, basi hichi kizazi kitakuwa na mwamko. Kuna hadithi inasema, kaifa yastaqimu dhillu waludu awaji, ni vipi kimvuli kitanyooka hali ya kuwa kijiti kimepinda? Sisi umahati tukipinda, basi hawa watoto hawatoweza kunyooka. Tukinyooka sisi wazazi, basi kizazi chetu kitanyooka. Kwa hiyo elimu ndio itakayotufanya tujue jinsi gani ya kuendesha maisha ya dunia na jinsi gani ya kuandaa maisha tunayotarajia kuyaendea.
Sallu ala Nabii Muhammad.
Na ubora wa elimu, man taallama wa alamahu. Ubora wa elimu ni yule mwenye kujifunza na akafundisha. Basi ndio mfano alokuwa nao shekhe wetu, Allah amrahamu. Pasina ya yeye, basi kikao hichi kisingelikuwepo. Alilolifanya ni kubwa sana, ndilo likatufanya na sisi tukaweza kukala hapa. Al-ummahatu umu madarasa, kina mama ndio walezi wakuu, ndio wamama, ndio msingi wa elimu. Tukiporomoka sisi, basi hata kizazi chetu kitaporomoka. Na vile vile sitachukua muda, na waasa watoto wetu, wanafunzi wetu, kuna vishawishi ambavyo vinapatikana mitaani, naombeni tusivifuate. Tufuate msingi wa elimu ambao utakaotusaidia katika maisha ya dunia na maisha ya akhera. Kwa sababu muda umetupa mkono, mimi ana tilmidhu shekhati wangu amekwisha sema, nisije nikachafua chafua. Mimi nitakuwa nimeishia hapa, ila nakuombeni Allah atujalie mila alladhina yastami'una qawla fayatabi'una hasana. Wa ila huna intahaitu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya khairi janatu naim. Mke wa Sheikh Hashim, wallahi umeongea maneno mazuri. Mwenyezi Mungu akujalie kila la khairi. Basi sitaenda mbele. Mke wa Sheikh Abdulaziz Dodoma, simama utoe salamu. Baada ya kutoa salamu, dokta wetu Ashat Mheshimiwa, utasimama utaongea na akina mama hao wote.
Kiperesa, Bambare, na muomba muvumilie kidogo, pamoja na Singida yote inshallah, pamoja na wote ambao kwamba hawajapata nafasi, mtapata nafasi inshallah. Basi mke wa shekhe wetu Abdulaziz Dodoma, toa salamu.
Alhamdulillahi alladhi ansha'a wa bara wa khalaqa almaa wa thara wa abada kulla shay'in wa dhara. Ndugu zangu, ni nafasi ya kutoa salamu, lakini nitasema neno moja. Mimi si mtu wa mawaidha, nitasema neno moja au mawili linalohusiana na mamangu huyu au mke wa shekhe letu. Mama huyu, mimi niseme hii ni kwa mara ya kwanza kufika maeneo haya. Sifa zake huwa nazisikia nikiwa huko, sijawahi kuona, lakini hii ni kwa mara ya kwanza, na ni mwanamke amesimama kwa ajili ya kufanya jambo hili, na toka ameondoka baba yetu shekhe letu hapajawahi kutetereka, ndo kwanza pamezidi kunawiri. Tunamuombea Mwenyezi Mungu amdumishe katika hili, kwani amechukua nafasi kubwa na amechukua nafasi ya binti Fatuma, Fatuma binti Abi Bakari. Ni binti mdogo, lakini tuliona kazi ambayo aliifanya wakati mtume akiwa pangoni. Niseme kwa mama huyu, hani allaki, pongezi ni kwako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana mke wa shekhe letu Abdulaziz, wallahi Mwenyezi Mungu akuzidishie. Jamani, hata mimi sijawahi kumuona, yeye mwenyewe hajawahi kuniona, lakini na mimi pia sifa zake anazitoa zake za mke wa shekhe wetu Abdulaziz. Huyu yeye amesema yeye hajasoma kul huwallahu amalize, na mimi nikamwambia sijamaliza tabatiada. Sasa nikasema hapa zitagongana. Mimi vipi? Akimaliza weka. Wewe nakuomba ka. Nakuomba. Ya Allah.
Salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Ndugu zangu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, mtetezi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naomba nimshukuru sana ndugu yangu, rafiki yangu, mwalimu wangu, lakini mwanafunzi mwenzangu tuliyekaa darasa moja, tukaimba pamoja, tukacheza ngoma pamoja, lakini yeye kaniacha mbali sana. Kwa nakushukuru sana ukhti wangu, nimefarijika, umenikaribisha kwenye kikao hiki chema kabisa. Hakika ni anayekupendelea kheri tu atakukaribisha kwenye vikao vya kheri. Wajazakillah khair. Nakushukuru sana sana dada yangu. Ndugu zangu, baada ya shukurani hizi, wakishasema wajuzi wa mambo, si rahisi kwa we mwanafunzi kusema, na yote niliyokuwa nimepanga kusema yamesemwa na watangulizi wangu. Alianza dada yangu, wifi yangu, mke wa Sheikh Talha, Nakushukuru sana sana, niliyopanga kuyasema umeanza kuyasema, lakini akamalizia mke wa Sheikh Abdul Aziz. Nilitaka kumsimulia rafiki yangu, lakini mke wa Sheikh Abdul Aziz amemsimulia kwa maneno mafupi lakini mazito. Kwa pamoja tumuombe sana shehe wetu almarhum Sheikh Khalifa. Mwenyezi Mungu amjalie kaburi lake liwe ni moja ya mabustani ya peponi, kwani katuachia kizazi chema, katuachia mke mwema, katuachia mfano na kiigizo chema kwetu sisi wanawake wa Kondoa na wanawake wa Tanzania na taifa hili kwa ujumla. Hiki ni kizazi chema. Wapo walioondokewa na waume zao, tunawaona wakihamia kuharibu nyumba za wanawake wenzao, lakini yeye hakuwa sehemu yao. Amesimama imara kwenye nyumba ya mume wake, amesimama imara kusimamia yale mema aliyokuwa akiyafanya mume wake, amesimamia kijana wake, na sasa tuna madrasa iliyokuwa imara na bora kama alivyokuwa hai almarhum Sheikh Khalifa. Mwenyezi Mungu amrehemu shehe wetu. Baada ya kumsimulia ndugu yangu huyu, naomba niseme nanyi wanawake wenzangu, wanawake wenzangu wa Dodoma yetu, wa Kondoa yetu, lakini wa taifa hili. Tunalo jambo ndani ya taifa letu, jambo la kihistoria, jambo la kikatiba. Jambo lenyewe ni uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mwenyezi Mungu akatuelekeza, na hili huwa najisikia fahari na faraja kulisema. Mwenyezi Mungu alituelekeza Watanzania tarehe 17 ya mwezi wa 3 mwaka 2021 pale alipomchukua Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipomchukua rais wetu, basi Mwenyezi Mungu katuonyesha baada ya huyu rais anayefata ni mama mwenye hofu ya Mungu, naye si mwingine ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Alipochukua madaraka Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya mengi makubwa, hata tusipokiri kwa vinywa vyetu, nyoyo zetu zinakiri, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, balil insana ala nafsihi basira. Hata tusipokiri kwa vinywa vyetu, nyoyo zetu zinakiri, pamoja na mengi yanayosemwa. Mwenyezi Mungu alishamaliza, akamalizia akasema, walau alqa maadhira. Allahumma salli wa sallim alayhi. Alishahitimisha Mwenyezi Mungu. Sasa nini nataka kusema kwa sisi wanawake wa Kondoa, kwa sisi wanawake wa Tanzania? Tumepitia mengi makubwa, madhila mengi sana wanawake wa taifa hili. Na kama si Mwenyezi Mungu kumweka kwenye kiti Dr. Samia Suluhu Hassan, ingechukua muda mrefu sana kwa wanawake wa taifa hili kuaminiwa kwenda kukaa kiti cha urais wa taifa hili. Mwenyezi Mungu katurahisishia kazi, katuwekea mama kwenye kiti. Tumemuona mama akituhudumia kwa mapenzi ya mama, akituhudumia kwa hofu ya Mwenyezi Mungu, kwani anatambua ipo siku ataulizwa, nilipokuweka kwenye kiti hiki, kipi uliwafanyia Watanzania? Na ndicho anachokifanya, anahudumu kwa hofu ya Mungu. Yule anayehitaji maji kampelekea maji, yule anayehitaji barabara kampelekea barabara, yule anayehitaji hospitali kapeleka hospitali. Kipi afanye zaidi ili tukiri kweli kafanya? Ametenda kwa hofu ya Mungu. Na sisi sasa wanawake wa taifa hili kwa mwaka huu 2025 tunakwenda kuiandika historia na tunakwenda kumthibitishia Mwenyezi Mungu kwamba sasa tunakwenda kumchagua kwa kura zetu Daktari Samia Suluhu Hassan ifikapo mwaka elfu. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Ifikapo mwezi wa 10 mwaka huu, ni miezi miwili tu imebaki. Akina mama, twendeni tukathibitishe kila alichokifanya Mwenyezi Mungu.
Asante.
Tunayo sababu ya kufanya hivyo, hatumsifii tu, tunasema yale mengi mazuri aliyoyafanya kwa Watanzania. Tunayasema yale mengi aliyoyafanya kwenye nyumba zetu za ibada. Amekuwa nasi, akisali nasi, akifunga nasi, akisujudu nasi. Na kwa nini tusinyanyuke na tukamwambia mama, sisi wanawake wa Kondoa tumeamua na tunakwenda kukupa kura za kutosha mwezi Oktoba 2025. Ndugu zangu, ninapoyasema haya, nyote nyinyi mnatambua tunayo dhima kama wanawake. Tunayo dhima, na dhima ya kwanza tulionayo ni malezi, kama walivyosema waliotangulia kabla yangu. Sisi ndio walimu wa kwanza wa jamii yetu, lakini sisi ni mashahidi. Jamii yetu ilipo leo sipo tulikowekwa sisi na wazee wetu. Wapi tumekosea, wapi tumejikwaa, tusilaumiane, turudi kwenye kuunda familia zilizo imara na tuchukue majukumu ya mama ambaye ni kufundisha. Majukumu ya mama kufundisha, kwani tunaambiwa mtoto huanza kujifunza kwa mama yake masaa 3 tangu ameingia kwenye tumbo la mama. Mtoto huanza kujifunza tabia za mama, huanza kujifunza dunia ikoje. Hivyo leo tunapoona watoto wetu wamekengeuka, vijana wetu wamekengeuka, na tukawatafutia mzazi, na mzazi tuliyemtafutia ni siku hizi. Siku hizi ndiyo mzazi ambaye tumewapa watoto wetu. Hatusemi watoto wa kwetu, tunasema watoto wa siku hizi hawasikii. Huyu siku hizi ni nani? Huyu siku hizi nani kamtengeneza? Huyu siku hizi tunamsingizia. Siku hizi ni mimi na wewe ambaye tumeshindwa kulea watoto wetu, na sasa tunawakabidhi mtu ambaye hayupo. Tunayo dhima na tutaulizwa kwayo. Tunayo dhima, tutaulizwa kwayo. Tuliwakabidhi jukumu la malezi, mbona hamkulifanya? Nani mlimwachia awalelee watoto? Nani asiyejua wanawake wenzangu? Sifa ya kwanza ya Kondoa siku hizi ni wala mirungi. Sifa ya kwanza ya Kondoa, ukitamka tu natoka Kondoa, wanakuambia kule kwenye yale majani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hatujaishia hapo kwenye mirungi, tumekwenda mpaka kwenye bangi, na bahati nzuri tuko hapa Gayu. Mkigeuka mkiangalia mlima huu, mkipanda kule juu umelimwa bangi. Tunaleta viongozi wa kitaifa kuja kuharibu bangi iliyolimwa na watoto wetu. Lazima tujitafakari, lazima tuamue sisi wanawake. Akisha kula mirungi, akishavuta bangi, akaharibu kule nje, akamaliza, wapi anaelekea? Anarudi ndani ya nyumba yako. Na tunayo mifano imetokea kwenye vijiji vyetu, imetokea kwenye kata zetu. Kamaliza huko nje, karudi ndani, anamwambia baba, leo nipishe, mi nataka kuingia ndani kwa mama yangu mwenyewe.
Huyu ndiyo siku hizi anavyotulelea watoto wetu. Kwa nini siku hizi analea? Kwa sababu sisi wanawake tumeshindwa. Sisi wanawake tunasingizia na sisi tunatafuta. Tutafute tutafutavyo, lakini tusisahau jukumu la kwanza kabisa. Ujasiriamali wangu wa kwanza mimi Ashatu ni watoto wangu. Kabla sijawa kiongozi kule nje kwa jamii, lazima niwe kiongozi kwa watoto wangu. Ndiyo kazi aliyonikabidhi Mwenyezi Mungu. Naomba hili kila mmoja wetu tutafakari na tuamue kwa pamoja nini tunataka kufanya. Unaamka mama asubuhi, unakwenda shambani. Sisi ni watu wa shamba. Unamwacha kijana wako wa miaka 18, miaka 20 kalala ndani, wewe unakwenda shambani. Unakwenda unalima au unavuna mbaazi zako, unarudi unapika, unamkuta kaka hapa nje kwenye shavu amevimba, ana majani kwenye shavu. Wala hupati tabu. Wala hupati tabu. Ni hatari kubwa. Na hili nimekuwa nikilisema siku zote, nikawaambia ndugu zangu, haya majani tunayaona hayana madhara, na tunasema kwamba huu ni ulevi wa Kiislamu. Uislamu hauna ulevi. Uislamu hauna ulevi, ila unafundisha tabia nzuri na kukataza mabaya, na moja ya mabaya ni hayo. Athari ya mtoto wako kutafuna majani kama mbuzi, ndugu zangu, kisayansi atatafuna haya majani, ikifika miaka 3 mpaka 5 hana kizazi tena, hana kizazi tena. Ndiko tunakoelekea, ndiko tunakoelekea akina mama. Hana kizazi, tumezaa mabinti hawatokuwa na waume. Nini kinakwenda kutokea kwenye ardhi yetu hii? Lazima tusimame imara, tukemee. Lazima tusimame akina mama, tulee. Mkataze wewe kabla hajakatazwa na dunia. Siku moja nikiwa pale Itashu kwenye mkutano, akanifata mama mmoja, ananiambia, mheshimiwa, nakuomba mtusaidie. Nikamwambia tunawasaidia nini? Akasema naomba mtusaidie pale polisi Kondoa, mtujengee chumba cha kuwa mnawachukua watoto wetu mnaenda kuwaweka mwezi mmoja, alafu mturudishie tena. Maana yake nini? Tunakiri akina mama tumeshindwa kulea, tunataka tusaidiwe kulea na polisi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Niwaombe sana sana ndugu zangu, tusimame imara kwenye jukumu letu la msingi. Tumekuwa na matukio ya kutisha. Nakumbuka ukhti wangu Aisha, wakati tunaomba dua, unanialika njoo tuombe dua, njoo tufanye hiki. Watoto wetu wanabakwa, akina mama wanabakwa, wengine mpaka wanakufa. Anayewabaka ni nani? Ni watoto wetu tulioshindwa kulea wenyewe. Lazima tuamue wanawake wenzangu, turudi darasani, tusome na tuyafanyie kazi yale tunayosomeshwa. Twende tuyaweke kwenye maisha yetu ili tuokoe kizazi chetu kwa pamoja. Nimeisikia Qur'ani ikisomwa hapa na binti aliyesoma zile aya amesoma kwa madaha mazuri sana, akanitoa machozi aliposoma ile aya inayosema lau anzalna Ala jabali la raaitahu khashia. Ameisoma kwa madaha sana, imenitoa machozi. Ndicho kinachotokea kwenye vijiji vyetu, kwenye miji yetu. Kondoa imebarikiwa, hakuna nyumba utakayopita ukamkosa mtu mwenye juzuu 30. Lakini tumezibeba za nini kama Mwenyezi Mungu anatuambia kama angeishusha Qur'ani hii kwenye jabali lile tungeliona likiporomoka kwa hofu ya Mwenyezi Mungu. Wapi tupo? Akina mama wa Kondoa, naomba niache ili swali kwetu ili tuamue pamoja tunataka kuinyanyua jamii ya aina gani. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana.
Simama dakika 5, naomba dakika 5. Niombe dakika 5 kina mama mlosimama na magari yanatusikiliza, dakika 5. Tumswalieni mtume wetu Muhammad. Kina mama mwana mswali kwa sauti, tumswalieni mtume. Huwa alhabibu alladhi turja shafa'atuhu. Huwa alhabibu alladhi turja shafa'atuhu Muhammad sayyidil kaunaini wa thakalaini. Tumswalieni mtume. Kwanza kabisa, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallama, ama baad. Mi leo sikuja kwenu ni msemaji. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile nazidi kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ndo mtume anatakiwa aswaliwe sana. Mimi leo nilikupeni kijana wangu mdogo akayasema maneno ambaye anastahiki kuyafanya katika kumalizia mwezi wetu mtukufu ambao ni mwezi wa Muharram. Tunamalizia mwaka, tumswalieni Mtume Muhammad. Lakini kumaliza mwaka huko twamalizaje? Tumswalieni Mtume. Twamalizaje? Naanza kwa kusema neno haya, shikia daftari na hizo matangazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake tukufu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika surati Al-Kahf, Allah yeye ndo muweza wa kila kitu. Ametuambia kwamba Allah ametuelekeza kuhusu maisha yetu. Qul hal unabbikum bil akhsarina a'mala, anatuuliza Mwenyezi Mungu, qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum. Anasema qul, sema ya Muhammad, hal unabbiukum bil akhsarina a'mala, je, nikuambieni na nikufundisheni kwa wale waliopata hasara katika matendo yao. Sikilizeni kwa makini, tumswalieni Mtume Muhammad. Kina mama tumswalieni Mtume. Tayari twasikiliza ni kitu gani ameambiwa Mtume atuelekeze. Alladhina ni wale ambao dhalla sa'yukum, imepotea mienendo yao. Dhalla sa'yukum fil hayati dunia, imepotea, yamepotea matendo yao, amali zao, fil hayati dunia, katika uhai wa kidunia. Wahum, na wao, yahasabuna, wanajihesabu, anahum, hakika ya wao, yuhsinuna sunua, wanatenda matendo mema. Wasemaji wamesema, mmoja akasema kaifa yastaqimu dhilu wal auru awaj, ni vipi kitanyoka kivuli na mti umepinda? Mimi hapa hapana sema, kwa sababu tumekuja Kwenye maulidi ya Mtume Muhammadin. Je, maulidi haya yanatubadilisha nini? Kupitia hadhara hizi ni mabadiliko gani? Mabadiliko yanatakiwa ni kumfuata Mtume Muhammadin nje na ndani. Nauliza swali, Mtume Muhammad, mswalieni kwa sauti, Mtume Muhammad, Mtume Muhammad alikuwa tariku swala? Jibuni kwa sauti, tumuogope Allah. Mtume Muhammad, mswalieni Mtume Muhammad alikuwa tariku swalati? Waloswali hapa maulidini hawafiki 50. Ndio maana mwalimu alikuwa ananikinga kinga nisiseme maneno yangu, ndio neno langu la mwisho. Waloswali hapa na nimeswalisha mimi hawakufika watu 50. Watu wote wanawake, mlikuwa na dharura gani? Kunja ngumi, changamkeni basi. Mimi ndo naaga visilali kwenu. Nyanyua mikono miwili, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, changamka, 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 changamka. Changamka, changamka, changamka. Kohoa kidogo. Na tena kohoa kidogo. Na tena kohoa kidogo. Takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Sasa hatuwezi kuingia kwenye kundi qul hal unabbiukum bil akhsarina amala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Tumswalini Mtume Muhammad. Kina mama takbir. Kina mama takbir. Mama hajaswali, na si ajabu kama mama hakuswali na baba pia ni haswaligi. Leo unashindwa kuswali kwenye hadhara ya Mtume, alafu mtoto asivute bangi, alafu mtoto asinywe pombe, alafu mtoto asio mzinifu, itawezekanaje? Kaifa yastaqimu dhilu wal auru awaj, vipi kitanyoka kivuli na wakati mtu umepinda? Ndugu Waislamu, hapa Qur'ani zimesomwa, tunasikiliza kwa makini. Hapa Qur'ani zimesomwa, tunasikiliza kwa makini. Wamesema maneno mengi, wamesema
Takbir!
la, amesema la yastawi ashabun nari wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun ashabul jannati humul faizun. Hawafanani watu wa peponi na watu wa motoni. Watu wa motoni hakika wamefaulu. Kina mama tumekuja kwenye hadhara, shahidi marehemu Sheikh Alifa ndo shughuli yake hii, shahidi mkewe, shahidi wanafunzi. Tumeswali kina mama hawafiki 50. Watu wote tulikuwa tuna gani kuiacha swala ya Allah? Sasa ndo ile tumeambiwa alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ndo wale ambao wamepotea, matendo yao yamepotea, mienendo imepotea, fil hayati dunya, katika uhai wa kidunia. Wahum, na wao yahasabuna, wanajihesabu, annahum yuhsinuna sunua, hakika wao wanatenda matendo mema. Msimletee dhambi shekhe wetu, msimletee dhambi shekhati wetu, msimzulie Mtume Muhammadin sallallahu wala takunu wala msiwe watu gani? Tusiwe ni katika watu wale ambao walofanya nini? Wala takunu kaladhina nasullah, wala takunu kaladhina nasullah, wala takunu kaladhina Na isitoshe hadhara jioni inakuja hata na kesho. Je, mtaswali muda gani? Leo kweupe umeacha swala, je usiku utafanyaje? Ndio swali la Mtume Muhammad. Kina mama mmenuna eh? Mmekasirika eh? Haya, tumswalieni Mtume. Mpaka hapo sina la ziada. Nimesema kama mama yenu, kuna viongozi wa vitongoji, kuna makhalifa wa twarika, kuna viongozi wa taasisi mbalimbali, wa taasisi za BAKWATA wamo humu. Tunaomba kuendesha dua katika kila kata au vitongoji. Kama hapa makao makuu ya Zahara, mnaweza mkaweka dua mara mbili kwa mwezi kwa ajili ya kupata ulinzi kupita kwa la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Bangi itanyauka na wale wanakunywa bangi wataacha, na wale wanaovuta bangi wataacha, na wanaokunywa pombe wataacha, kupitia malezi matukufu ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hilo la kwanza. Tangazo jingine naomba msikilize, ni ya kwangu ni hayo tu. Tangazo jingine, tunaomba waliosoma Qur'ani wote majina yao watayaorodhesha popote pale, watume kwenye namba yangu mimi Mwalimu Aisha, popote ipo. Wale wasomaji Qur'ani tajwidi wote tunaomba watume namba zao za simu na majina yao kwangu kama kiongozi wenu wa wilaya. Tutajua tutawaita tufanye nini. Kuna shughuli ambazo tutawaita nyingi nyingi, lakini pia mahajati wote wilaya Kondoa, vijijini na mijini, wa mwaka huu na miaka iliyopita, tunaomba majina yao yatumwe kwangu mimi, kwa sababu kuna shughuli ya mahajati inataka kufanyika hapa mbele. Matangazo mengine, mahafali ya Alibadar kwa Sheikh Ramadhan Sungu Masange yatafanyika tarehe 8 na 9. Tarehe 8 wanawake na tarehe 9 kama mnavyofahamu ratiba ilivyo, usiku kunakuwa na zaka na wanamaliza shughuli upande wa wanaume. Tuna tangazo la kwanza. Tangazo la kwanza, wasoma tajwidi wote wajiandikishe majina yao na namba za simu watutumie sisi wilayani Kondoa. La pili, mahajati wote wa zamani na wa sasa watume majina yao na namba zao za simu Kondoa. La tangazo mawili. La tatu, mahafali ya Ibada Masange kwa Sheikh Ramadhan Sungu yatafanyika tarehe 8 na 9. La pili, maulidi ya wanawake na dua yatafanyika tarehe 30 mwezi wa 8 2025 saa 4 asubuhi kwa marehemu Halili Ikandi Ubembeni Kondoa, nyumbani kwake. Kutakuwepo na dua tarehe 30 ile na maulidi ya kina mama, na kutakuwa na mkesha wa Qur'an. Wasomaji wa kimataifa upande wa wanaume watakuwepo na upande wa wanawake watakuwepo. Karibuni sana. La nne, la tano, kongamano la dawa la kielimu na tamasha la ujenzi wa mabweni ya malezi litakalofanyika tarehe 4 mpaka tarehe 8 alfajiri Jumatatu mwezi wa 9 2025 litafunguliwa kuanzia saa 3 asubuhi. Nyote mnakaribishwa, nyote mnakaribishwa. Usiniulize swali mgeni rasmi. Mgeni rasmi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tangazo jingine na vile vile visomo vya Qur'an vya tajwidi, kama nilivyosema, wanawake wajiandikishe. Pia hadhara ya wanawake itaanza saa 4 asubuhi kwa Sheikh Abdul Aziz Dibo Dodoma, itafanyika tarehe 26 mwezi wa 9 2025. Mnasikilizana kwa makini, alafu baadaye mnasahau, hamji na madaftari na kalamu. Lakini ingekuwa ni makapi ya mama na shughuli ya ndugu yako na 40 ya ndugu zako, utaweka akilini, utaandika hata ukutani chumbani, wewe unasoma tarehe 4 mwezi wa ngapi, ni dua ya fulani fulani. Lakini masuala kama haya kidini mnashindwa kufuata. Tunaomba walioweka riwaya yote hapa, makhalifa wote wahudhurie kwenye shughuli hizi, wanaitwa. Sasa hivi Kondoa ni mkono mmoja, mguu mmoja, kichwa kimoja, moyo mmoja, mtume wetu huyo tunafuata mmoja. Tunaombeni ushirikiano ala kila hali ili kwa ajili ya kupeleka Uislamu mbele inshallah. Kwa hadhi wanawake au maukti kutoka mikoa mbalimbali watahudhuria katika kongamano hilo pamoja na shughuli mbalimbali. Bangi na watakunywa tu pombe kwa sababu hamswali. Kitu cha kwanza yaumul kiyama kuulizwa siku ya kiyama ukienda kwa Mola wako ni swala.
Tunaswali swala zote kwenye hadhara. Allah subhanahu wa ta'ala atakulipeni malipo mema. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wa billahi tawfiq. Wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum.